ورابعا مباحث المجتهد وضده الموصوف بالمقلد. فالأول العالم بالأدلة ثبوتها وفهمها واللغة، مع فقه نفس سمه بالملكة بجده في العلم حتى ملكه. وجائز تجزؤ اجتهاده في باب أو مسألة من زاده.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درس leo ishtakodega iyo babu الإجنهاد والتقليد، nango ijtihadi na taqlidi. Baada siku maliza kodega darsi za usuli, baada siku maliza darsi za usuli zote. Sasa usuli ni zigawa zine yo ilmu al-usuli arba'un ahkamun adillatun dalalatun hukamu. Hadiwa Sheikh Amir Bahjat, Dr. Sheikh Amir Bahjat adige ilmu usuli ni zitu zine ahkamu barto ahkamu chibarete manzo wako chibarete ahkamu حكم التكليف حكم الوضع chimaweza khambia adillatun dalalatun hubarto dalili chibarete dalili zote dalili za fiqina na dalili zingine haba kamu haba saba sarifena chimaliza dalalatun shikozile dalala mafhumu mantuqi dhahiri mujmali nasi hizo shikozile chimaliza dini hukamu ni nani? Ni awantu au tumika usuli nao khadira kutumika usuli koma kanatija ni mtu mujtahid, sio kila mtu. Isa watu ni grupu mbili, kwa watu ni mujtahid na kwa watu ni muqallid. Isa sio hapa mnangodana al-ijtihadu wat-taqlidu, ijtihadi na taqlidi. Isa al-ijtihadu ni maana istifraghu al-faqih juhdahu lidarki hukmin shar'iyyin, au mtu shekhi faqihi ni kwa aina kutoma nguvu zote effort yake yote kufahama hukumu ya sharia. Hiyo ndio maana ijtihadi. Na at-taqlidu ni nio ni mtu kutoa madhhabu ya mtu mwingine, akhdhu madhhabi al-ghairi bila ma'rifati dalilihi, ni mtu kutoa madhhabu ya mtu mwingine bila kiwa dalili. Sicha mtu so tasoma ilmu nyingi ya dini takhadira kenda muza shekhi chintu ichi ni halali ni haramu ambo husalowai ambo zakatu mulala mnagani shekhi takujiba bila dalili wa takhta takhira tamamina. Isa hiyo ndio vile taqlidi. Shimaliza ijtihadi ni katika zintu gani hingio? Ziko zintu haingii ijtihadi, la yadkhulu al-ijtihad kama ni ma ulima min ad-din bidharura, muntu kiwasa kwa ni wajibu rukni tanoze kwa mujitu uko kwa haabudilosh kwa mujitu, hiyo hahitaji kuzwa shekhe. Hiyo maana lazima mtu yemenewe kudirka ai mtu sulokiwa yemenewe kufanya ijtihadi. Ni zintu hizo maana katika dini huwa bila shaka, kama zina ni haramu, kuna khamri ni haramu, hitaji kana kumuza shekhe. Maana kila mtu na hiyo ni zaidi, maana mu Qur'anini wazi zaidi, hahitaji hata mtu kwa yeye somere.
السلام عليكم.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wal qat'iyat nakasazo clear inakaswa sabtiso okay. Wal qat'iyat zintu qat'iyat zintu wadhihe Na zintu wadhihe hizi ziko hayahitaji ijtihadi katika thubut thibita ambo wa fi fahmiha na katika fahamu wake.
ايه نخكسا.
Zintu maana ni wadhihe zaidi katika Qur'ani, kama aqimu salata khimani wa atu zakata tumani zaka wallahu ghafurur rahim mujiru ghafira dhanbi kutiba alaykum as-siyam. Zintu hizo ni wadhihe zaidi, hizo nazo yahitaji fanya ijtihadi. Kasa hiyo madhhabu khalifani katika zintu za wadhihe, zintu za aqida, zintu za wadhihe hizo zote ni qibla kwa kwa Kaaba kako khilafu maana khilaf maza hingapi ijtihadi hingapi hingia katika ma yakhtalifu an-nasu fi sihhatihi, zintu mara wantu khadru khalifana kwa ni sahiha. Kama ni Qur'ani khalifanowi, hadithi yeye ndio khalifanowa, hadithi sahiha, hadithi dhaifu. Isa mara iko hadithi kama shekhi wengine kakao ni sahiha jisao fanyizo bahthi, wengine ni dhaifu. Isa kaksa hiyo hiyo fatwa itakuwa mbalimbali. Na nyingine ma yakhtalifu nasu fi fahmihi, zintu za wantu khalifano katika fahama, katika dalala hiyo takingio. Hii ni adilla, thubut al-adilla na chimeza dalala. Nyingine mara ukadra kwani dalili moi qawlu sahabi, for example qawli sahaba ikhalifena wakutumikiwa kwa tumikiwe qiraa shadha ni khilafu. So hizo dalili khalifena ambazo hizo dalili ziwafikiana kama sunna, lakini kwao ni sahiha ambapo ni dhaifu. Okay, ama katika dalala hingio dalala kawingi hingapi khilafu ni katika dhahiri na nasi na mujmali. Nasi mbe haingii khilafu. Nasi huwa madhhabu wote ba hiyo wachiona huwa inatumikiliwa sawa sawa tu. Khilafu ingia katika dhahiri. Mfano isa mujitu katika Qur'an hadi au lamastumun nisaa, hadi chani darile wake kwa hobati ya udhu. Isa madhhabu ikhalifena wengine watete dhahiri kama Shafi'ia watete dhahiri wa hadi lamastu nisaa ni kudara, kilima lamasa dhahiri ni mtu kudara yo. Lakini china wengine kana Hanafi warashize muawali wahadi kudara umaanisha ni iyo mtu kudirkamana na muke fanya jimai fahamu jisio, na hiyo nao ni tafsiri ya Ibn Abbas. Isa hapa awarashize dhahiri awarashize muawali, madhhabu mbili wanao dalili, lakini iyo mahala warashizo kakhsani Shafi'ia warashizo dhahiri weni kwa ini kudara ni dhahiri tu, lakini awaje nao kakhsani warashizo muawali mundu chana muawali usula nikake usula dalili nyingine iko dalili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam daya kuchisalo kila mara Aisha kumiwe mbeleze hapo chimdaro chimondrosho pata sujuda sisi ni sujuda ndio, lakini muhimu chimdara wako. Na iko ingine aye sikumo Aisha hadigo na kumera mtume noma ni mdarle kuwe kako naye nasomo dua mtume mukakasa. Isa hiyo watumikililo awaje china Hanafi hadi ko basi ije hajirashi dhahiri madamu umdarlo mukebe naye nakhsalo basi honya kwa hebatili udhu. Na awaje nao Shafi'ia watete hiyo hadithi hiyo wafanyize watakuhukuma dhahiri wahukuma muawwal wahadi kwayo tasawara kwayo ambo finishe kuye ambo jisisi almuso yo khilafu tukaga hapo kadhahiri tuko ama mara tukaga mujmali takuona khilafu yote ya madhahib hurudaka kadhahiri ambo katika mujmali. Isa kama thalathata quru'in walmutallaqatu yatarabbasna bianfusihinna thalathata quru', qur'in tatu muke chilatoa iddaini qur'in tatu. Isa qur'in mujmal haisowi ni hedhi ambo ni tuhri, kasaba ya qur'in na maana mbili nantako chintu na kurajihisho ndana kilma hiyo ntaku murajjih kasa hiyo vila ni mujmal. Isa kasa hiyo madhhabu akhalifeni wengine sabete tahara wengine sabete hedhi sio kwao wanakudorsa tajisi ka ashwaiyan kwa wanazo dalili zingine. Isa madhhabu moyo hadi hii itakuwa ni hedhi kwa sababu mke hulatoka katika tahara ukadira sabatoa hedhi tatu kamili, lakini sabatoa qur'i ni tahara numa tahara tatu haziwi kamili kwa sababu hii manzi umrana tahara ila silah ya tahara ipungushire na wengine wana dalili nyingine. Almusu khilafu zote huya hapo na ine chenza sta. Okay, na ziko zingine anususu lati dhahiruha at-ta'arudhu, hizo nasi zinakupigana ni kama contradiction kama zasi teto ayamu ije katika darsi ufanywa jam'i ambao ufanywa naskhi ambao ufanywa tarjihi, hizo nazo khalifanoa ndiga za tarjihi khalifanoa. Annawazilu ninio ni zintu spia zinahtuko leo, ni zintu asikutuka zamani za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mundu khtayo aya khtabika katika masala mpia hiyo mara maadamu fahamu zao sio sawa, huwa wanafahamu lamna mbali, sio ni jabu kama hizo jabu tusho zinatuko isa mpia mpia na sio haba zintu nawazil hizi hasa dunia ya leo ya technology. Okay, Chenrambe masailu mutaalliqatu bilijtihadi, ziko masala zichikamano na ijtihadi. Wako mashaikh wahadie laysa kullu mujtahidin musibun, mashaikh wingi baadhi wahadio sio kila muntu fanya ijtihadi kwaye hupata sawabu, hugafa wengine hugafa na hiyo ni masala, sio kila mujtahid musib. Kaksani dalili Mtume sallallahu alayhi wasallam hadire idha ijtahada alhakimu fa asaba falahu ajran. Sinakumbuka lafdhia lakini jisio chwaye mtu fanya ijtihadi jisiba upata thawabu mbili na chwaye gafira upata thawabu mo. Hiyo ndio kumaanisha kwa kila mujtahidi qadar kugafa qadar kusiba, na lazima mtu ndio ijtihadi kwa aina ya ilmu. Mtu nta ilmu chenda shifanya ijtihadi hata shipata barabara huwa ntana thawabu, bal henda kupata dhambi. Alijtihadu yatajazzau, na ijtihadi nayo hutenkazigawe nijizai uko muntu ni mujtahidi katika fiqh nzima kila milango, kama alimamu Shafi'i, maimamu wannewe awa mujitu na wajaza khairi na warehema. Na ijtihadi yatajazzau maana dunia yao khansa ijtihadi kamili ni dibu ni haba wantu kwa mujtahid kamili katika dunia ya asina kuinsho, lakini wako wengine huwa wana ijtihadi katika mnango mape tu katika fiqh. Takwa mtu na mujtahidi katika ilmu ya dahari, huyo ni mujtahid soma sura dalili zote na iwa hadithi zote aya zote na kauli zote za sahaba. Uko mtu ni mujtahidi katika mlango wa nikaha, ngo mtu mujtahidi katika mlango wa sala, lamna hiyo alijtihadu yatajazzau, yani mtu khadra mujtahidi kwa chigawagitu. Shurutu almujtahidi, mtu mujtahidi sharti zenenio mujtahid kwa lamna ambi uko mujtahid mutlaq na uko mujtahid sio mutlaq. Mutlaq maana kila chintu ni kama madhhabu ya imamu wanne, maana imamu wanne au ndio mujtahid mutlaq. Sio tu peke, wako wengine kana Sufyan ath-Thawri, kama Al-Layth, kama Al-Auza'i, wako wingi zamani hizo. Okay, kando kiwa Qur'ani, na mashekhi wengi wahada kwa Qur'an lazima kuhafidhiwe, bila kuhafidha haimfi. Ya pili kiwa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa aina iwa hadithi nyingi za sunna, sio lazima kuhafidha sunna nzima hizo zote, lakini kwa aina iwa hadithi nyingi na iwa sahiha dhaifu na ilmu ya hadithi kiwa. Ya tatu kiwa lugha la Kiarabu cha sura, kiwa nahwi, kiwa sarfi, kiwa balagha, na kimaweza kiwa alilmu bilmujma'i alayhi, kiwa masala tusho ijma'i kwa aina iwa cha mun raisi henda mara kutuma fatwa ikhalifu ijma'i, fanya ijtihadi fahama lamna mape cho oyo mujtahid fahamu chintu lamna fulani tasaye mbeki tomoya huangala mbe iko ijma'i masala hii cho iko basi urasha ijma'i. Maarifatu usul alfiqh, lazima kiwa usul alfiqh cha sura. Alfitna kwa ni mtu na udugu na akhiri, na almalaka ni mtu kama nayo mawahib ni chitu maana maadamu huwa nayo ni kama mawahib, fahamuze sura na yufiqi fahamu cha sura. Okay, na jabu zingine mashaka nyingine hukabiwa hapa isikabilowa ni kwa mtu kwa aina iwa muhkam na nasikh, kiwa aya gani muhkam na aya mansukh kiwa nasikh kiwa sio na kiwa hizo za taarudhi, ni katika usuli zote muhimu. Okay, almujtahid aljuz'i, mujtahid au chigawagi ni nini? Ni mtu almalaka na malaka maana mtu nafahamuna yo nguvu angoe chimeza alilmu bima yuhtaju ilayhi, katika mnango wa aina mujtahid au mujtahid aljuz'i katika mnango oyo tu kwa aina iwa zote ihtajua na masala hizo. Iko mara mtu wa mujtahid katika masala tu. Okay, at-taqlid, taqlid ni nini? Taarifu taqlid ni nini? Ittiba'u man laysa qawluhu hujja, ni kumrasha mtu kodhi Yesu hujja na ako kumrasha bila dalili. Maana mtu kumrasha shekhi qawliye sio hujja, haimu katika dalili za sharia. Kurasha kauli ya shekhi bila dalili, hiyo ndio vile at-taqlid. Lakini chwaira shize aya au ni mujtahid, lakini aya sio kwa fasira leila kwa mene fahamiyo Kwa mujtahid njisio so kwa aya hii ndagi ndiyo shekh fulani fasir lo jisi isa hapo cha jisio wete kwa ni muqallid. Okay, mata yajuzu, lini hujuzu mtu fanya taqlidi? Lini hujuzu hujuza bi taqlidi ni lini? Okay, kana an yakuna almuqallidu amiyan, au mtu muqallid kwa ni ami, maana layman hutoka Kiingereza, mtu hana ilmu, la yastati'u alwuquf ala alhukm binafsihi, khadir yafahama hukumu nafsihi. Ya pili, an yaqa'a lilmujtahidi haditha, au mtu mujtahidi naye mara hujuza kufanya taqlidi ichiwawe mpete hali mape taktadhi alfawriya, ni emergency kama hima jabu yo maana imtukililo nasalkiwa hukumoye, wala yatamakkanu min nadhariha, khadir kenda kumera aya na hadithi fikira tana wakati ni chintu kama hima naksulo fatwa hapo au mujtahidi hujuza kenda kumera fatwa mahala ingine na kufanya taqlidi. Dalili kwa taqlidi hujuza niniyo? Mujiru hadiya fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna, hadiya sualateni wenye ilmu chwani hanisi wa sualateni. Lamna ilo sio ndio dalili utumikilwa. Chimada ingine de dalili nyingine ni kwa lo ulzima aljamiu bilijtihadi la adda dhalika ila ta'attuli ma'aishi nnas, lo wantu wote kawa ni wajibu kufanya kwa ni mujtahid, kambila wantu wote somani Qur'ani somani hadithi patani pata hukumu siswala teni mashekhi ni wenyewe fahamani so kwa maisha yote yanakuvundika watu sikahadira bakenda kumera riziki fanya kazi madaktari sikawa wako so kila mtu akana kwa shekhi tu so kwa kudibiko na watu wanakihtajana isa kasa hiyo itafanywa wajibu kwa watu wote, lakini baadhi ya watu lazima kwao wanafanya kazi hiyo, na au wanafanya huwa ni fardhu kifaya kakao, au wanafanya kazi ya ijtihad. Okay, almufti, mtu mufti ni nani? Mufti huwa ijabatu almujtahidin almutasifina bil adala, ni mtu hujibu wantu, maana au mtu ni mtu mujtahid, ni mtu adli, mtu haminiko, maana adli ni mtu hepuko dhambi nkunku na hadaimigi dhambi zihaba, na ni mtu tabia sura, maana hafanyi jabu za kuebisha ruhuwe chintu maana karka wantu, maana hinenda ka nidhamu, maana jisaye huvago jisaye hukodo koda kodi, maana za heshima oyo vula murua vile hiyo. Basi hujiba suali za wantu katika hukumu ya sharia kama sharti hujibu. O ndiye mufti. O mufti sharti zenyewe kanda kwa ni alimu chintu cha aina kutoa fatwa, an yakuna aliman bima yufti bihi, kwa no ilmu, an yatasawara an-nazila allati yufti biha, hiyo masala ya aina kuzua manzo lazima kufahama cha muntu akufahama suali khadiri kujiba kutumika ilmu hii, lazima masala hiyo kifahama jawabu hiyo mpia maana itushio fanya na uzoa chintu mape masala zinatuko duniani leo ambo masala mape ya bangi pesa, lazima kwa aina kufahama hiyo transaction hiyo sawa iko maana hiyo muamala. Chimaza an yakuna adla, kwa ni mtu adli thiqa, watu maamino trustworthy kwa Kiingereza, mtu na watu wanaokashama naye kutoka chini kalo mutanazzihan an asbab alfisq, tanazo maana jawabu za ufisqi wa khawarimul murua, zintu maana tabia huvundo maana khawarimul murua hadwa mtu kwa tabia mara wado chwaina kuono ndigani shishike kuja zina kuja mbeza watu na ina kinendro zamani jisio na isaso ai chintu cha mtu wono wa moyo mvundi wa heshima ye muntu fahanjabu hizo astaloe kake fatwa kasa hutiyoane kwaye mudaita kujibu fatwa kiza fikirila kwaye bazina kijibia kiza kujaala maadamu yeye tabia hata jeri kwa wantu na hiyo fatwa takifanyiza sahaga hata kana ino ilmu maadamu mtu aaminiki ambo fanya jabu za fiskhi na kujiba nayo hamtii mujiru takijibia jisaye kufurahisha watu kasa aaminiki khadrulo kaminilo dini. Okay, sasa hiyo ni muhimu kwa yeye ntana jabu hizo an yakuna faqiha nafsi, kwani mtu na akona ufahamu yeye ni faqihi nafsi, ni faqihi maana ka nafsi salima dhihni ongoini maana ye fahamu ye ina usalama, maana so kwa ambao ongo ina mushkila mape rasina alfikr fikri barabara yahmil الناس على المعهود الوسط, kwa ina akona kwa watu kaka chintu Chakati na kati za dini uvilo so kenda kwa shaddida wantu ambo kwa fanyiza sahari kwa da wantu inende tu inawele sahari kazi. An yakuna muttasifa bisakina walwaqar, ni muntu mtuvu na alwaqar ni muntu hukuzoa, maana inayo heshima. Alwaqar sisi kachimino fasirwa, lakini sakina ni utuvu, ni kama heba jisio. Okay, almustafti sawa muntu na kumero fatwa naye sharti zininiyo. Mustafti asailu an hukmi shar'i, muntu na kusualato hukumu ya sharia na kusualato nasulukiwa oyo vilowa mustafti sio mufti. Shurutu sharti zininiyo an yakuna kuwa min ahli taqlidi, manzo kwa katika wantu wa taqlidi, kasaba mujtahidi haijuzi kenda kumera fatwa. Ya pili an yasala man yatma'innu liqawlihi wa ijtihadihi, kumuza muntu waye humamino na huwelo radhi kodi ya mtu oyo, wa ijtihadi na kwa ijtihadi yake kwa vile radhi, maana vile radhi kwa ilmu ni barabara na ukadiriwa kuzwa suali na takujiba suali barabara jisa mujitu nahsulo jisa maana mujitu hadiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadhu al-ami min al-ijtihadi an yakhtara man yastaftihi, muntu tana ilmu hujuza fanya ijtihadi, lakini ijtihadi gani? Kumera o shekhi barabara, hiyo lazima afanye ijtihadi, lakini ijtihadi katika kufahama aya hafanyi muntu ana ilmu, lakini ufanya ijtihadi kumera shekhi haminiko wae kenda muuza, lakini muntu chimuza ayi muntu tu hiyo takuwa nafanya ba ijtihadi o muntu ana ilmu oyo ami ichiwaye waye upate humuza tu fatwa ambo ayi masala itakuwa hiyo fanyize dhambi madamu yeye ntamtala mbona muda o muntu oyo wana haja usulakiwa habari za afya ye mbona hutala ye wangala website yaye na somo ambo daktari waye na muzo hamuzi tu ayi muntu ah daktari fulani anachimuze sio ni jisio maana ye na usuluwa tala o muntu aye na muzo muntu awe na kuono tahambu lillah na tahambu na ilmu. Ya tatu an yurida ma'rifata alhaqi, mudaina kuzo suali kwa nia ye nasulakiwa haqi la ta'annutu, sio kwa basi sulakiwa tu ufugani hadiria uhadiria au darbu alaqwali ba'dha bi ba'd, nasulakiwa biganya mashekhi muze shekh fulani hadiria numa kena muze shekhi mingine ambaye shekh fulani hadiria na kuona iwe kwa lanya mashekhi katika na kwa biganya biganya haisuloi kwa nafanya jabu hizo. An yafhama murad almufti, chimaliza baadaye kasa yo fatwa fahama usula kujaribu fahama isa sura chwain fahama sualata sio tu Sheikh mjibire fahama isa sura basi sulle saina sula kifahamia italile lazima kwa chwawe na ushaka ya Sheikh hadios khiyasishe mbe muze mbe ni jinsi ina kumaanisha mfanyia sio na darsi itakuwa imalle hapa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.